Aya, asanteni sana wazalendo wa Kenya. Mimi najulikana kama Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhurukenyatta, mtetezi ya wanyonge, tena ni mwanaharakati. Yangu mimi nataka leo kuongea kuhusu mambo ya county government. Aswa, wacha nianze na Kiambu County. Ya kwamba Mheshimiwa Governor Wamatangi lazima aheshimiwe kama governor wa Kiambu County. Na Mheshimiwa Governor lazima apewe nafasi yake kufanya kazi. Mambo ambayo watu wanatoka kwa kaunti nyingine wanakuja ku blackmail jamii ya Wagikuyu, hiyo lazima ishe, ni ishe one and for all. Tuliona the former governor William Kabogo alipokataa mambo ya kublackmailiwa na watu fulani kutoka nje ya jamii ya Wagikuyu, hakurudi kukuwa governor 2017. Tumeona Mheshimiwa Ferdinand Waititu baba yao alipokubaliana nao akapewa tiketi ya Jubilee, waka blackmail William Kabogo. Wakati ilipowekwa mheshimiwa baba yao kama governor wa Kiambu 2017, hakumaliza miaka miwili kama hajaondolewa na Uhurukenyatta, kwa sababu alikuwa anafanya maslahi ya wale bwenyenye na wale katela ambao wanatoka nje ya jamii wa Gikuyu. Ni fedhea. The first time tumeona ya kwamba kaunti ya Kiambu wakati wa the former governor baba yao, ya kwamba ati serikali ya baba yao alikuwa na fund wale wakimbizi yenye wako yani South Sudan, hatujawahi ona. Yani county government ndio inafaa kupewa pesa, lakini unapata ya kwamba ati sasa ati kuna pesa inatolewa na serikali ya Ferdinand Waititu ati na fund watu kutoka ati South Sudan. Ni aibu. Pia kuna fedha ambayo inadaiwa kwamba eti ilikuwa inatolewa Kiambu County ati na fund State House. Ni fedheha. Kwa sababu gani? Wale bwenyenye wameweka baba yao watumie vibaya kuharibu uchumi ya Kiambu County ili ionekane ni Mheshimiwa Uhurukenyatta ndiye anakula pesa ya wana Kiambu. Uhurukenyatta alisimama kidete akakataa na akashutumu, na baba yao akatolewa kwa ofisi na ikaletwa James Nyoro. Marafiki zetu, William Kabogo alifanya kazi na roho yake moja hadi ile siku watu wa Kiambu wakakubali ujinga kutoka nje kukuja kublackmailiwa watu wa Kiambu. Kwa sababu gani? Ukitoka Mombasa, Nairobi, Kisumu alafu na Nakuru, ukikuja ile ambayo tulikuwa naenda kukuwa na city wa nne hapa Kenya yetu ilikuwa ni Kiambu County. Kwa sababu gani? Kiambu County ako na resources yote. Kiambu County alikuwa na chochote, kama ni makampani ziko, kama ni mali ziko, kama ni biashara zipo. Lakini kwa sababu gani? Wengine ambao wameshindwa kufanya kazi kwao wanakuja ku blackmail Kiambu County, ndio Kiambu County ikuwe ifanana na county zao. Mandugu zangu, saa hii imezuka vita kati ya governor Wamatangi na Mheshimiwa Kimaniichungwah. Hatutakubali ya kwamba Kimaniichungwah anakuja kudhulumu governor wa Kiambu kwa sababu yeye pia anataka kusimama Kiambu. Wakati unatafuta kitu wa governor, wewe Kimaniichungwah, ni nini umetufanyia sisi kama Wakenya? Kwa sababu wewe ni majority leader, kwa sababu mmepata nafasi ya kuiba pesa yetu, so pesa inapotea, wananchi wanaumia na njaa, wananchi wanazidi kupoteza kwa biashara. Saa hii unasukuma governor through MCAs, ati MCAs wakiongea unatishia MCA maisha. Hatutakubali. Ati MCA akijaribu kuinuka ati tutakutoa. Hiyo ni kutishia mtu kazi yake. Wewe kama MCA ukitaka kuongea ati tutakutoa kwa chama. Sio ni kutishia MCA maisha yake. Sasa MCA hana uhuru ya kufanya kazi. MCA akitaka kutetea, oh, tutakutoa kwa chama. Hatutakubali. Wachana na ma MCAs wafanye kazi zao, wacha kutishia MCA kazi zao. Wewe kama mbunge ni nini umefanya ka National Assembly? Wachana na Wamatangi afanye kazi yake. Governor Wamatangi alichaguliwa na wananchi, hakuchaguliwa na UDA. UDA ni jina, UDA ni chama, ni ngazi ya kupeleka mtu mahali. So mtu akishafika tunaweza tupulia hiyo baskeli yenu iende mbali na tufanyie wananchi kazi. So Mheshimiwa Kimaniichungwah, wachana na Wamatangi afanye kazi kama governor. Ukitaka kuwa governor, wewe pia fanya kazi yako kule Kikuyu constituency, ionekane ya kwamba umetosha kukuwa governor. Hii mambo ya blackmail, kwa sababu pesa nane mmepata ambao mnakula, Hata mmefinya William Ruto, hata William Ruto hawezi fanyia wananchi kazi. Kwa sababu gani? Mnataka kublackmail serikali kuu, mnataka kublackmail serikali ya county kwa sababu binafsi yenu binafsi. Hatutakubali ya kwamba Wamatangi afinywe kwa kona kwa sababu maslahi ya Kimani Ichungwah. Kimani Ichungwah lazima uheshimu governor Wamatangi. Kimani Ichungwah lazima ujue Wamatangi amechaguliwa na wananchi, na Wamatangi anawakilisha Kiambu County, awakilishi Kikuyu constituency. Tofautisha constituency na county. So bwana mheshimiwa Kimani Ichungwah, wachana na governor, governor afanye kazi yake bila kusurutishwa. Wacha kusurutisha governor, wacha kudictate governor vile unataka. Wewe ukitaka kusimama governor, simama governor tu, watu wapatane na wewe kwa debe. Hatutakuwa ya kwamba governor akitaka kufanya kazi yake mwingine anamwambia oh, sijui hii nitafanya, sijui hii hauwezi fanya. Hatutakubali Kenya hii. Kama wewe ni mbunge, fanya kazi ya ubunge ionekane ya kwamba umetosha kuwa governor. Si ati unakuja ku oversight governor na huko national government ambao unafaa ku oversight imekushinda ku oversight hiyo national government. Hapo imefika mahali ya kutega uchumi kwenu. Hatutakubali. Angalia hata rafiki yako Ndindinyoro. Ndindinyoro hakuna siku vile anavurutana na mheshimiwa governor wa Murang'a. Irungu Kang'ata anafanya kazi. Hakuna mtu anamsukuma Irungu Kang'ata. Kwani kama ni mbunge ambaye anafanya kazi ni Mheshimiwa Ndindinyoro anafanya kazi bora kushinda wabunge wote wenye wako Central. Lakini kwa nini yeye asukumi governor? Kwa sababu gani? Anajua wakati ikifika kama anataka governor, kazi yake ambayo amefanyia wananchi katika constituency, Kiharu constituency, ndiyo itampeleka kuwe mbunge. Ndiye atampeleka kuwe governor. Lakini wewe Kikuyu constituency ni nini umefanyia wana Kikuyu ambao watakutambua kwamba Kimani Ichungwah alikuwa mbunge hapa miaka 10, lakini kwa sababu kazi yake ni nzuri ametosha kukuwa governor? Ndugu yangu Kimani Ichungwah, heshimu governor jinsi rafiki yako Ndindinyoro ameheshimu bwana governor Irungu Kang'ata. Kama kuna mtu ambaye anafaa kusumbua governor ni Mheshimiwa Ndindinyoro. Kwa sababu gani? Amefanya kazi ambayo inaonekana, inaheshimika Kenya mzima. Haiheshimiki Kiharu constituency, bali inaheshimika Kenya mzima. So lazima ukuwe ni heshima kwa governor bwana Kimani Ichungwah. Wachana na governor kabisa, governor afanye kazi yako. Wewe ukishindwa kufanya oversight ya William Ruto, wachana na governor, lala polepole, kula pesa yetu, mkule zaidi na muachane na governor Wamatangi. Wamatangi tutamtetea Wamatangi kwa vyovyote. Hivi ndio mliblackmail Waititu. Waititu akakuja, oh, hivi ni hivi, akatolewa kwa chama akaenda. So mnafikiria kwamba kwa sababu MCA majority walichaguliwa na chama cha UDA, sasa mtakuwa mnakuja ku blackmail governor. Amuta blackmail governor, muwezana na governor. Hiyo muweke kwa akili yenu. So kama kuna kitu inakutisha kwamba mtapeleka petition governor Wamatangi atolewe ndio mpeleke kwa Senate mko majority atatolewa, haitafanyika hii Kenya. Wachaneni na Kiambu. Na watu wa Kiambu msimame na governor wenu. Kwa sababu huyu governor anafanya kazi na wengine wanafanya nini? Wanakuja kumsumbua. Ni aibu tena, ni fedheha kubwa sana. Unajiuliza, mtu kama governor ambaye anafanya kazi yake, si mbunge, kwa nini siaheshimiwe kama governor afanye kazi yake? Kwa nini mbunge huyu ambaye anakuja kushima mwaka moja imeisha? Ni nini Kimani Ichungwah amefanya? Kimani Ichungwah huyu ndiye alikuwa anasema kwamba Uhurukenyatta afanye kazi. Sasa amepewa role kubwa. Kiongozi walio wengi kwa wabunge. Ni nini anafanya na hiyo cheo yake? Kama si mambo ya kutafuta, wanatafuta contract kwa serikali kukuwa na pesa. So mheshimiwa mbunge, heshimu Wamatangi kama governor aliyochaguliwa na watu wa Kiambu. So mwache hii mambo ya kutaka kuharibu uchumi ya Kiambu, kwa sababu Kimani Ichungwah anatumikia mtu fulani kwa kona, so anataka kuharibu Kiambu. Kiambu ilikuwa kwa njia mwafaka. Kiambu ilikuwa kwa njia mwafaka. Kiambu Nakuru ilikuwa kwa njia mwafaka. Na sasa Kiambu ina yumba yumba. Angalia Nakuru. Nakuru mlipo mleta mtu ambaye mnaweza manipulate. Sasa Nakuru leo hii Nakuru moja inapotea. So mnataka hivyo pia Kiambu ipotee. Jamii ya Wagikuyu, simameni imara na hizi kaunti zenu. Hizi kaunti zenu kuna ile ulka inataka kuharibu hizi kaunti zote ya Wakikuyu wakuwe beggars, waanze kuomba watu. So Wakikuyu ninawaomba, simameni imara katika hizi kaunti. Haijalishi ulichaguliwa na chama ya serikali, sijui chama ya UDA, simameni imara. Ikishindikana kura ni yenu, hiyo kaunti ni zenu. Mkataa hizo vyama ya ujinga ambayo inawafanya nyinyi ambao mnakuwa kuslave, mnataka kukuwa watumwa kwa sababu ya chama. So jamii ya Wakikuyu mkataa hiyo jinga. Angalieni sasa Nakuru. Nakuru Referral Hospital imenyakuliwa, imeenda. Ni nini mnakuwa? Lee Kinyanjui alikuwa governor, alikuwa amerembesha. Hiyo hospitali ilikuwa sawa, town ilikuwa safi, Nakuru ilikuwa imeonekana hadi ikapandishwa hadhi ya city. Sasa iko wapi?
Nakuru ni chafu, Nakuru hospitali sijui ni nini, Nakuru ani ni gavana gani umeona akitumia goons kukuja kutoa watu kwa mashini kwenye hospitali kama sio gavana wa Nakuru? Ni aibu, ni fedhea. So ninawaomba nyinyi wote mlio huko mjaribu msimame mara, mjitetee nyinyi kama wazalendo, mubaki mkitetea hiyo kaunti zenu. Ya mwisho nataka kusema hivi, mambo ya Machakos County, the same same problem yenye iko Machakos ndio the same same problem yenye iko Kiambu County. Machakos County iko kwa njia mwafaka ambayo inafaa kukuwa city, na unapata kwamba kuna baadhi ya MCA wameungana, wanadanganya kwamba wako ndani ya Wiper, kumbe wako ndani ya serikali ya William Ruto. So wanasimama kukuja kusumbua governor. So the same same hiyo narrative ndio wanafanya nayo kule, inafanya kwamba pale pale wale wanazidi kuumia na wale ndio wanazidi kupoteza. So the same same jinsi Kiambu wanapoteza, Nakuru wanapoteza, wanataka pia na nini Machakos County wapoteze. Ninawaomba hivi ya kwamba msimame imara watu wa Machakos na mama Wavinya Ndeti, kwa sababu ni mama wa mchapakazi. Ni jana ndiye alikuwa amelaunch, analisha watoto katika kwenye hospitali. Hao wanalisha watoto. Ukiangalia mtu analisha watoto kwenye darasa, angalia watoto wa chekechea si? So hiyo hao watoto wa chekechea kama sio mama hawawezi kuwa mahali fulani ambao wanafaa kukula. So hizi ni vitu lazima tukubaliana nao ya kwamba wakule na walishe watoto. So mambo ya ECD, Mheshimiwa Governor amefanya vizuri. So lazima tutetie governor, wale magavana ambao wanafanya kazi. So my MCAs, tafadhali fanya nini kazi yenu kama kwa oversize governor, mwache kutumikia chama cha UDA ndani ya Machakos County. Mlichaguliwa chini ya Wiper. So kama mtaki Wiper, mfunge virago muende. So mwachane na governor Wavinya Ndeti afanye kazi yake. So Wavinya Ndeti tutamtetea kwa vyote. Tutatetea governor Wavinya Ndeti kwa sababu anafanya kazi, analisha watoto wa ECD, watoto wa nasari. So hii muda yote tumekuwa na Machakos miaka 10 kama Governor Alfred alikuwa, hakuna siku Alfred amelisha watoto wa nasari, lakini Governor Wavinya Ndeti amelisha watoto wa nasari, anapea maziwa, wanapea chakula, wanakula kwa shule. So ni nini mnaona? Kwa sababu mnaona ya kwamba ni mwanamke, sasa mnaona na kwamba nafasi. Ukitaka kusimama na mama, ngoja ukuje 2032 usimame na Wavinya Ndeti. Sasa hivi ako busy, anafanya biashara ya kuinua maskini, anafanya biashara ya kuinua wale walalahoe, na anafanya biashara ya kufanya track record yake ya maendeleo ionekane. So Bi Governor Wavinya Ndeti anafanya kazi nzuri, analisha watoto kwa shule na anafanya wale ambao wasiojiweza, anainua kijuu. So tafadhali msimame na gavana wetu Mheshimiwa Wavinya Ndeti, Machakos County. Kwa majina ni mjukuu wa Bunduki, kijana Uhurukenyatta, mtetezi. Asanteni sana.